Ah.
Maneno yayo.
Da, sema mwanangu, ngoja tupige basi hata tule aisee.
Ah, usiwaze. Mimi kushapiga masotojo yangu makufukuku nini? Ah, vitu vidogodogo usiwaze sana pia.
Eh?
Usiwaze. Ah, shemeji. Ah, sio niwaache, sio nipige kwanza ninywe kwanza maji kwanza hapo ndo niende.
Piga maji hata maji basi.
Hata maji.
Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo ushaingia kabisa chumbani kwako ukapaone.
Eh?
Chumbani kwako ushaingia ukapaone.
Usiwaze.
Eh?
Kwa vile ushatuingiza ndani.
Eh.
Eh, usiwaze.
Vimo vitajulikana tu.
Eh, vimo vitajulikana.
Unajua? Ah.
Hata chooni tutalala.
Eh. Ndugu yangu.
Eh.
Ah, sio poa ndugu yangu.
Eh.
Sasa tutakuwa tunakuja kuwatembelea tembelea siku moja moja.
Au si tu hata vile vitu sikule viache.
Vitu vipi?
Vile kule kwenye ile nyumba.
Ah, wachie baba mwenye nyumba wale.
Ni machama mwenye auze.
Auze tu kwa sababu gani?
Eh.
Ah, hawana issue.
Au mke wangu unasemaje?
Ni kweli shemeji. Hii nyumba sina kila kitu.
Ah.
Ah, kila kitu vipo mama. Ah, oya.
Mm.
Kamuonyeshe. Yaani kamuonyeshe kila kitu sehemu zote chochoro chochoro zote kamuonyeshe.
Ah, usiwaze, usiwaze.
So
Mimi nakwambia hata kwenye hosi tutalala.
sio kule uswazi.
Yaani mbali tushaingia ndani. I say.
Mm.
Kile chumba kilikuwa kama uchochoro. Eh?
Mm.
Nyumba mnakaa mna banana. Kimeingia tu kitanda na sofa lile basi.
Joto kali. Sasa kule uswazi, kule uswazi, kule sasa kule mapanya mengi huku utamuona hata mende kwa sababu nyumba za matajiri.
Sofa huku kunaonekana hata hamna mbwa.
Mm.
Mke wangu sogea sogea basi, mama jitenga sana.
Nyumba za matajiri hazinaga shida.
Sogea sogea basi huku mke wangu.
Hamnaga kunguni huku. Kunguni unaonakaga sehemu ambazo hazieleweki.
Ah, wow jamani. Ah.
Sema mama, mimi niondoke sasa.
Mm. Unaondoka.
Nikiona hivi situation kama hii nakumbuka mbali.
Basi basi simama kidogo hivi.
Maumivu.
Simama kidogo hivi. Maumivu.
Eh, wewe niondoke mwanangu.
Eh?
Mimi niache na mpenzi wako ni enjoy.
Atoka kai.
Kwa hiyo mimi naona nikiona situation kama hii kwa sababu hii inanitachi na niumaga, kwa hiyo mwanamke wangu huyu.
Ah.
Kwa sema da, sijamwacha kwa talaka. Kwa hiyo haina jinsi, kuna siku tu itatokea tu naye nitamrudia tu, haina shida.
Hamna noma mwanangu. Ase shukrani sana.
Hapo. Eh.
Sio kusindikize.
Ah, usijali. Wewe tu ukipenda ukiamua kunisindikiza kama rafiki yako fresh tu.
Eh. Hamna noma.
Unyama tu kama pele tunapiga za kichwa tu. Unaelewa?
Ah, tuna
Lakini shemeji, shemeji, kwani usingerudiana tu na yule mwanamke wako?
Zaki eh? Naam. Jamani, jamani, jamani.
Eh, ameomba eh.
Jamani, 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 jamani. Eh.
Sasa hivi anapitia maisha magumu. Kwa hiyo
Oh, yule takataka shiko takataka kwangu sasa hivi.
Ah, sikia sikia mwanangu. Wewe najua umenisaidia kweli. Sikia na mimi please nakuomba. Fanya neno la busara.
Kwa ndugu yangu, wanawake dharau.
Shemeji kafikirie,
Eh, hana shida eh.
Mkweli siku zote athaminiki. Mimi silikuwa mkweli kwake, sina mampunga babu.
Sikia sikia, sema mwambie kitu.
Inaniuma.
Kaa ufikirie, yule ni mke wako.
Hmm? Sawa ni mke wangu lakini tamaa aliendekeza mbele tamaa.
Eh.
Sana pesa. Tamaa mbaya.
Sawa, eh, lakini wewe fanya tu hivyo.
Mm.
Kweli vile.
Nifanye hivyo kweli.
Eh.
Nitalifikiria katika akili yangu. Kama hilo linafaa, fresh nitamrudia na naye. Kama haifai, oya we, za kichwa tu.
Hamna noma.
Ataona tu big drive hivi kwa ndinga kali.
atatulia shemeji.
Eh?
Mm.
Ah, sawa na kenyewe haeleweki.
Atatulia atatulia kama huyo umeona.
Eh.
Umeona?
Haina shida.
Eh.
Sawa wangu. Ah, ngoja niwakimbie kidogo hapo.
Ah, watakimbia?
Ah, hapo nimesahau kunywa maji, nikalete maji. Na kiu. Ah, basi sawa, nilikuwa nakudanganya.
Mm.
Kwa hiyo niende bana. Sio hiyo.
Hamna noma. Eh.
Eh, sio kuna mimi nimekuja leo nyumba sijui. Kwa hiyo naweza nikaenda kuchukua maji.
Eh, kachukue tu. Hamna noma.
Ah, naleta na maji mguse guse kidogo.
Ah, usiwaze, usiwaze, usiwaze.
Imetoka kwenye friji.
Ah, usiwaze.
Unajua. Ah, mwanangu shemeji.
Ah.
Enjoy.
Haina shida shemeji.
Sawa.
Asante.
Ah, jamani. Cheki nyumba hiyo. Ah, jamani, hadi raha jamani.
Oh.
Ah.
Ah. Oh, my friend.
Mm.
Okay. Ah. Sisi hata matajiri tukunywaga maji. Hatujagi sana. Tunakunywaga kidogo tu.
Da.
Sasa
Yaani mwanangu kwa mimi hapo ningelifukia hilo.
Okay, shemeji. Shemeji. Ngoja nipige gudu moja papo niwaache. Mwenjoy na nyumba hii.
Ah. Basi mwanangu hamna noma, hata shukrani sana.
Maji imetoka kwenye friji ya baridi hayo.
Hmm?
Acha, ya baridi kinyama. Say,
Kwa free mnachaga oni?
anytime friji inakuwa on kwa sababu kuna mtu anakuja kufanya fanya usafi hapa. Kwa hiyo
Ah, sasa mwanangu kipindi ile wangu tuko wote wanangu da. Hata Kiingereza ulikuwa hujui lakini sasa hivi da, I say. Na mimi sikiongea tajiri tunaongea Kiingereza hivi.
Mume wangu, mume wangu.
oh, sija
Au ticha zungu imemsaidia.
Ah, eh, na sasa kuna application ya Ticha Zungu. Ndio unajifunzia eh?
ah, huko huko baba. Sija tena siku zote ukiwa maskini Kiingereza unakuwa hujui, lakini ukishapata pesa hivi ah, Kiingereza kinakuja tu.
Mm. Si ndio ambao kwenye nani ile hapo ya Ticha Zungu au?
Eh, hapo hapo baba nikapiga maangelingeli nini?
Kwangu mimi nitajifunza Ticha Zungu.
Yes yes no no siwezi sishindwi. Hmm?
Ticha Zungu eh.
Ticha zungu jifunze kwenye kiswaswadu.
Eh.
Ah, si niwape simu au sema simu shekupa eh, au nikupe kubwa.
Ili
Usijali, tutanunua, usijali, usiwaze.
Hapo haina shida. Shida yoyote itakayotokea hapa ndani sisite kuniambia.
Hamna shida, usiwaze, usiwaze.
Sawa eh?
Eh, nikiona naisolve usiwaze. Eh, nitaisolve mwenyewe. Si niko hapa.
Sawa. Sawa, haina shida. Kama alivyosema, enjoy ni maisha. Enjoy life.
Enjoy life. Shika hii. Enjoy life.
Enjoy life.
Kiingereza hii.
Sawa.
Eh.
Sasa shemeji, mimi nikukimbie.
Haina shida shemeji.
Kwa sababu na majukumu, kwanza nipeleke 500,000, milioni 5 watu kule ili tujue tunafanya nini.
Ah.
Eh, sio pale tuliongea pale bosi na bosi mkuu. Poa. Sasa ndugu yangu.
Basi hamna noma hizi. Ah.
Tusomane. Shemeji. Tusomane shemeji yangu.
Haya, sawa.
Eh, sema yule DRX. DRX.
Si hapo.
Kama una njaa tutest.
Nirudie bana, fanya hivyo.
Wewe hakuna msosi. Wewe. Tusomane.
Hamna noma hizi.
Eh.
Au kusindikize? Nakuja na nenda, nakuja.
Sasa mume wangu, hela si unazo? Unipe la kusuka. Eh.
Ah, hii ah. Shingapi kusuka shingapi? Angalau sio kandalia kwa sababu tunajua siwezi kushika hela nyingi kama hivi. Ngoja nimeshika mpaka mikono ina vibrate vibrate.
Kwani shilingi ngapi hiyo?
Nimepewa hela nyingi.
Tugawane mume wangu.
Shaanza tamaa tayari. Baba tuanzishe kwanza tukanunue nyanya, tukanunue tuanzishe Ngoja sana, tungoja sasa nikwambie.
Sio tamaa. Tutanunua. Tugawane.
Hapa kusuka si 10,000. Shilingi ngapi?
10,000 haitoshi, mimi 10,000.
Nataka kusuka ndio kichwani.
Ndio unataka niendelee kusuka twende kilioni tu kila siku.
Mama, hatujawa tajiri bado.
Hela si hizo hapo.
Sisi tumepewa tu.
Eh, sasa tuzitumie.
Zitaisha. Oh. Ah, unatumiaje hela kwa rafu hivyo wewe?
Sasa si unipe hela kusuka mie.
10,000 inatosha.
Haitoshi.
Sasa tutafanya kazi vitu vingine sasa.
Mume wangu 200,000.
Unajua nini? Sasa kwambie, sasa kwambie, sasa kwambie.
Haitoshi kununua chakula.
200,000 kutoa 10,000 na baki 190,000, 190,000 au sio? Sasa 190,000, Tukija labda kuna vitu kasuke msuko wa buku bana.
Mume wangu 10,000 haitoshi kusuka. Buku.
Msuko wa buku.
Nimechoka. Niongezee
Shinga tena elfu ishirini.
10,000. Eh.
Kwa hapo kichwani kwa 20,000.
Eh, mume wangu.
Mimi kunyoa tu sijanyoa.
Mbona hata tujavaa.
Basi mimi ngoja nitanyoa. Ah. Kwa hiyo
Hela zote unaweka mume wangu wewe.
naenda kwenye kibubu, kibubu sio kule ndani.
Unanidanganya.
Kibubu kiko kule ndani.
Hamna.
Kuna kibubu kule ndani.
Hamna kibubu mume wangu. 20,000 niambulie 20,000. Ah, mimi sikubali.
Za kusuka mama, naacha tamaa bana.
Sawa za kusuka. Na hizo unaweka mfukoni zote.
Kwenye kibubu.
Nakujua.
Kuna ngoja kwenye kibubu kule ndani.
Nakujua.
Naenda wapi? Ngoja naenda kunywa pombe au?
Ah.
Sisi ndio wewe. Mkali. Achana nao. Kuja ili mama auze kule ndani. Ngoja. Auze vile kule ndani na. Bye, naenda kunyoa.
Maumivu ya mapenzi si unajua, nampenda eti anakuzingua. Maumivu ya mapenzi si unajua, unampenda eti anakuzingua. Naomba unisamehe mama, naomba unisamehe mama, naomba unisamehe mama, najua nimekosa mengi sana. Naomba unisamehe mama, nimekosa mengi sana, naomba unisamehe mama. Mama, kwa heshima sina mali, sina nyumba, sina kitu takachokumbuka mpenzi, lakini sasa
Shemeji. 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 Mambo. Mzima. Za huko?
Nzuri. Umepotea.
Hapana shemeji yangu, sijapotea, mimi nipo. Sasa sijui labda kwako wewe hapo kwa sababu ni muda tujaonana.
Takusimamisha.
Ah. Mimi kuna kitu nataka tuongee kama utojali shemeji yangu.
Bila shaka.
Shemeji, unaonaje ukarudiana na brother? Ha?
Siwezi.
Sio uwezi.
Yaani unajua jinsi ulivyomwona cha zamani na sasa hivi ni vitu vile vile tofauti. Eh? Mwanzo alikuwa na sapampa, lakini sasa hivi maisha yamemkubali. Kwa hiyo please nakuomba rudiane naye.
Kwa hiyo nimrudie kisa na hela sasa hivi?
Ah, sio kwamba na hela. Mimi mara kwanza niliona kwamba unasema kwamba si umemlisha, si unamfanyia kila kitu, lakini sasa hivi yeye ndo atakufanyia kila kitu, shemeji yangu. Nakuomba.
Nitafikiria.
Ah, basi sawa, kabla hujafikiria dakika moja nisubirie.
Unaenda
Dakika moja tu. Halo. Niaje? Hey, wapi hiyo? Ah, sikia sasa.
Mbona yule anaongea na simu? Sija kanichoma. Maana nitafanya kitu hamna.
Si una muda sasa hivi? Basi naomba tukutane maeneo ya huku, si ndio wanaita sehemu nani, si Mapopo huku. Eh, njoo mara moja. Chapu sasa. Ah, poa. Ah, sasa shemeji, ngoja kama dakika 5 hivi, kuna kitu nasubiria hapa niletewe. Umesikia? Kama surprise. Yaani kufanya surprise ile usiwazi, umesikia? Eh, hamna shida, tusubirie hapa.
Gani? Kama kaa. Nyama sana. Kuisha baba. Ni gani ndugu yangu?
Mara sinaje?
Fresh kama kaa.
Sare.
Ah, ndugu yangu umeniita hapa, kuna situation gani ambayo imetokea mpaka ukaniita mazingira kama haya?
Kuna issue muhimu nataka nikwambie, lakini sasa salimia kwanza shemeji basi.
Wai, kama una vitu vya kuniambia, vitu muhimu vya kuniambia, sio kuja kuniambia masuala kama huu mchumba. Sawa, eleza shida yako, maana wewe ndio umeniita.
Sikia sasa basi, samani. Sikia dakika moja. Nakuja.
Hapo. Dakika moja.
Inakuja.
Ehe. Wai. Vipi ana bi? Poa. Mimi mzima tu sijui.
Mume wangu mimi nimekumiss.
Kama nilivyokuambia hapa panaitwa Home Sweet Furniture kama unavyoona. Karibuni karibuni sana, karibuni sana. Kama mnavyoona hapa kuna kila aina, kuna masofa mazuri, kuna meza kama hivi, kuna makabati, kuna kila aina ya kitambaa cha rangi ambayo wewe mteja wetu utataka. Yaani hapa tunakutengenezea kitu quality. Ukitaka sofa la mtu mmoja, watu wawili, kama unavyoona. Karibuni, karibuni sana ndani, karibuni, karibuni sana ndani. Kama unavyoona hapa kuna kila aina ya material na sio makochi tu, tuna mpaka vitanda, bedi sofa. Njoo, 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 njoo mjione. Karibu sana. Umeona hii ni bedi sofa, na kama hujapendezwa na hii rangi tunakuangalia mteja wetu, je, unataka rangi gani? Rangi ambayo ukiweka ndani kwako kunapendeza, kuna ng'aa. Hapo panaitwa Home Sweet Furniture. Namba ziko hapo nje, utachukua utaona. Unaona kuna bedi sofa nyingine hii hapa, rangi ni tofauti. Ukitaka kurelax umekaa nje kwako, njoo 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 njoo. Kuna kitu cha kurelax, nadhani unajionea. Njoo kameramani, ruhusu kukaa, hebu kaa kaa, afu uone utakavyo enjoy. Unajisikiaje? Hapa panaitwa ni Home Sweet Furniture. Home Sweet Furniture.
Tunatengeneza vitu bora, vitu quality. Tunapatikana Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Tuko karibu na soko la Mbuyuni. Kabati kama ile kuwekea nguo, pia ukitaka kabati la vyombo unapata. Karibu ujionee. Kama unavyoona, hili ni quality, very very quality. Hapa unapanga vyombo vyako vinatulia. Ndio ni kabati la kuwekea vyombo. Karibu sana mteja. Kuna makochi ya kila aina, vitambaa tofauti tofauti kama unavyoona. Kuna mpaka sehemu ya kuchajia. Kameramani, tunakutengenezea kochi una enjoy. Kuna mpaka sehemu ya kuchajia simu yako ukiwa umetulia. Kuna vitambaa unachagua rangi kama unavyoona. Kuna rangi tofauti na zote zinavutia namna hiyo. Asante sana, ni Home Sweet Furniture. Home Sweet Furniture, kiukweli mambo ni moto, mambo ni bam bam. Karibuni sana. Kuna meza, nadhani umeona hiyo wakati unaingia, meza imetulia, meza nzuri sana. Hapa ni Home Sweet Furniture. Tuko karibu na soko la Manyema. Tunapatikana hapa, na kwa mawasiliano zaidi namba iko hapa, nitakutajia. Hii muda wote iko hewani. Ukipiga sio ile namba unapiga namba unaambiwa haipatikani, mara inatumika. Hii 24/7 inapatikana, ni Home Sweet Furniture. Namba ni hiyo hapo 0753292333. Pia kama uko mbali mteja wetu, tunaweza kusafirishia mzigo wako ukafika salama kabisa salimini. Kiukweli tuko vizuri. Home Sweet Furniture, Home Sweet Furniture hapa ni nyumbani. Tunafanya nyumba yako inapendeza, nyumba yako inanawiri. Panaitwa Home Sweet Furniture. Karibuni sana.